Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion. Imeshakuwa ni jambo la kawaida sana TZ kuona kiki zina kiki zaidi kuliko kazi, eh? Like that way. Mambo vipi? Mimi naitwa Gabiri HAS-BILLION of course wa HBTV, na karibu ndani ya HBTV kwa ajili ya habari nyingi zaidi, na moja kati ya habari ambazo leo naamua kuisogeza karibu na masikio yako ni kuhusiana na mchekeshaji maarufu zaidi nchini Tanzania ambaye anaenda kwa jina kama Idris Sultani pamoja na moja kati ya warembo wazuri zaidi nchini Tanzania ambao wao maisha yao yote wamejikita kwenye ulimwengu wa mziki zaidi kama solo artist. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi na kwa undani zaidi, huwa nina kurahisishia zaidi. Cha kufanya, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengere, unakipiga tu mara moja, I mean kibonyeze mara moja na chenyewe kinakuja kwa jina moja kama turn on notification. Kisha kibonyeza hicho tu basi HBS Billion, I will be here for this information, au sio? Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Idris Sultani ni mmoja kati ya wachekeshaji maarufu nchini Tanzania. Nadhani ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao hata wewe ulishawahi kusikia vichekesho vyake na umeshawahi kuwa moja kati ya fans wakubwa ama umeshakuwa kati ya watu ambao wanakerwa sana na namna ambavyo amekuwa akichekesha. I don't wanna judge on that way, lakini kwa kifupi ni kwamba kila mmoja huwa ana design ambayo inamwezesha yeye kuweza kufanya apendwe na watu, na pia huwa na design ambazo huwa zinamwezesha yeye kuweza kuchukiwa vile vile na watu. Na nadhani pia hata kwa Idris iko like that. Kuna baadhi ya watu mna maili sana kusikia anavyofanya, na kuna baadhi ya watu pia huwa wanapenda zaidi kutokana na anavyofanya vile vile. Hivyo ndivyo ambavyo Idris Sultani anafahamika na watu walio wengi zaidi, na ndivyo ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake kwa njia hiyo ya uchekeshaji. Bwana, mimi naomba nikuhamishe hapo, nikupeleke kwa mrembo wangu mwingine ambaye anaenda kwa jina la Lulu Diva, uwafahamu kwa undani zaidi. Halafu nikuletee moja kati ya collision ambazo zimejitokeza siku ya leo mapema sana siku ya leo, yani naisema masaa machache sana ambayo yamepita, nikaona niisogeze pia ikiwa bado hot ya moto. Hivyo yes, ni Lulu Diva ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki, na ni moja kati ya warembo ambao wana viskendo fulani hivi vingine ambavyo vimekuwa vikiwazingua na kuwatoa nje ya mstari. Ni moja kati ya watu ambao walishasemekana kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Richard Mavoko, I mean Rich Mavoko, na ni moja kati ya watu ambao walipoingia kwenye mapenzi na Rich Mavoko alivuma kwa kiasi chake kwa sababu ya title ambayo Rich Mavoko alikuwa nayo. Ilisemekana before ya kuwa wanatoka kimapenzi, na ilisemekana ya kuwa ni watu ambao inategemewa kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ambao yangeweza kuwajenga na kuwapeleka mbali zaidi, jambo ambalo lilikuja likagota, yani likagonga mwamba mara baada ya mahusiano yao kuonekana ya kuwa yana shak shak, yani ni mahusiano ambayo hayakuwa na uimara, misingi imara ya kimapenzi ambayo ingewawezesha wao kuweza kuingia kwenye ulimwengu mpaka wa ndoa zaidi, au sio? Na hivyo ndivyo ambavyo mambo hayakuwa mazuri zaidi. Kabla sijakusogeza kwenye utani, naomba nikutokezee kitu kimoja tu kuhusiana na Lulu Diva. Moja kati ya exclusive interview ambazo zilifanyika kipindi kilichopita, ilisemekana kuwa Lulu Diva ni moja kati ya warembo ambao Wametokea kuwa na mkwanja mrefu zaidi, na watu walikuwa wanajiuliza imekuwaje mrembo ambaye ameanza mziki siku ya jana tu anaonekana kuwa na magari ya kifahari makubwa zaidi.
Ni mwaka wangu.
Kwa mfano alikuwa na gari fulani vya aina ya Jeep, hama sio hama, Jeep sio Jeep, yani gari fulani vya amazing la kula bata tu hapa town, na especially kipindi ambacho hakina jua kali, kwa sababu ni moja kati ya gari ambazo hazijafunikwa mahali popote pale, yani iko wazi, lakini ni moja kati ya gari ambayo ikipita lazima uicheki mara moja, mara mbili, ikiwezekana hata mara tatu kama umenogewa zaidi.
With me HAS_BILLION. Has-billion.
Yes, na Lulu Diva ni moja kati ya gari ambazo amekuwa akizitumia kwenye maisha yake na alikuwa akizitumia pia kipindi hicho kwenye maisha yake vile vile.
Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Hivi majuzi Lulu Diva aliweza kuonekana ya kuwa mapenzi yamenoga zaidi na Richard Mavoko mara baada ya gari lake kuwa linatumiwa zaidi na Richard Mavoko, na kuna kipindi pia ambapo ilifikia hatua gari la Richard Mavoko likawa liko karibu zaidi na garage, I mean parking ambayo alikuwa akitumia pale ambapo alikuwa anaishi, na especially alipokuwa zaidi ndani ya WCB, kwa sababu gari la Lulu Diva lilianza kuwa gari pekee ambayo inatumiwa na Richard Mavoko pamoja na Lulu Diva mwenyewe.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na kwa mara ya mwisho mimi nakumbuka kabisa kulikuwa kuna relation ambayo ilikuwa imenoga zaidi kipindi ambacho mpaka kwenye exclusive interview kati ya Lulu Diva pamoja na Richard Mavoko kuwa wanatumia gari ya Lulu Diva, na nakumbuka mpaka the MVP half amazing half man aliweza kumuuliza swali Lulu Diva, vipi, mbona siku hizi gari lako linatumiwa na wawili?
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Yani mbona siku hizi gari la kwako wewe linaendeshwa na Richard Mavoko?
Has billion.
Hilo lilikuwa ni swali ambalo Lulu Diva alishindwa kulijibu straight, yani lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa lina kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, hivyo halikuwahi kujibiwa direct, bali aliweza kusema tu amekuwa ni mshikaji wangu wa karibu, na nadhani mimi kumleta kwenye exclusive interview ni sawa na mimi ambavyo nimekuwa nikimpeleka mdogo wangu shule.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Yani mimi kufanya Richard Mavoko aendeshe gari yangu haina tofauti sana na mdogo wangu kutumia gari, I mean begi langu la shule na kwenda nalo shuleni kwao kipindi ambacho mimi sikuwa nalitumia.
Has billion.
Alijibu maswali fulani hivi ya sapo hiyo, lakini kiuhalisia sasa doubt ilikuwa ni kubwa zaidi ya kuwa huenda Richard Mavoko alishawahi kupumulia kifua cha Lulu Diva. Hatutaki kujua sana kwa undani, lakini hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa zaidi.
Huu ni mwaka wangu.
Ambacho Idris Sultani ameamua kukiweka kwenye social media platform ya kwake kama sehemu ya kuonesha namna ambavyo ameguswa.
Ni mwaka wangu.
E bwana, hapa bwana Shilawadu, wazee wa Shilawadu waliamua kuja straight kwenye hii page ya Idris Sultani na kucomment kifuatacho: mwisho sumaku mara pa zimevutana, wechezea tu vipande viwili vya sumaku hapa, tutajipatia ubui tu.
With me has billion. Has billion.
Yaani mwisho mara sumaku zinavutana eh?
Huu ni mwaka wangu.
Chezea wewe vipande viwili vikiwa pamoja, ni vile unafahamu lazima vigongane, like that way.
With me has billion. Has billion.
Hivyo ndivyo ambavyo comment ya Shilawadu ilikuja straight kwenye page mama zaidi ya Idris Sultani, kama kuonesha namna gani ambavyo kunaweza ukawa kuna uhalisia juu ya hiki ambacho sisi tunaoneshwa kama utani. Hebu niambie, unahisi ni vile Idris Sultani anakula hii ama ni utani wa kawaida? HBSB that's my name. Ama tukutane kwenye information nyingine zaidi, na kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, itage Bit Has Billion, yani HB has billion, HASBILLION has billion. Cha kufanya hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama pia kikengere ambacho kitajitokeza punde tu itakapokuwa hewani.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.